Bobo wagye paa bi di na.
God have mercy.
Hujamaliza hii kazi kidogo.
Kwa nani amekwambia kazi ni kidogo? Kufagia hii kazi hii vitu zote ni kazi kidogo.
Eh.
Kama ni wewe unaweza maliza kufagia hapa saa hii.
Eh.
Hii ni kazi inaweza chukua hapa hata wiki mzima. Eti kazi kidogo. Kazi kidogo gani? Eh, mbona umetoka shuleni? Kuna nini?
Eh, nimefukuzwa juu ya nywele.
Songa huko kwanza. Siwe naongea na wewe ukiwa mbali. Songa huko. Umefukuzwa nini?
Juu ya nywele.
Kuna nini? Shida ile imetokea wapi?
Ni head teacher amesema tunyoe.
Kunyoa?
Eh.
Tangu lini? Eh, amesema unyolee kwa mashini ama kwa makaso? Juu mimi nimezoea kukunyolea kwa makaso.
Kwa mashini.
Sasa ndio mwambie hiyo pesa mimi sina. Juzi walikufukuza kwa sababu walikunyolea kwa wembe. Tena wamekwambia leo unyolee kwa mashini. Yaani waambie hivi hiyo pesa ya mashini mimi sina. Na hiyo kama wamechoka na pesa hawakutaki shuleni waniambie nikubadilishe shule. Mimi sitakuwa nakufanyia hiyo 50 ya kwenda kunyolea ni heri tuende tununue kitu, hata ni heri niende nikunywe nayo pombe eti nikupatie uende unyolee kwa. Fanya hivi. Rudi shule mimi nitakunyoa kesho. Na nitakunyolea kwa makaso ama kwa wembe. Hiyo mambo mengine hiyo ya ujinga hiyo uende waambie wajinga sana. Kwani hao walimu wako na shida gani? Mbona wanakusumbua hivyo? Wewe rudi nyumbani kesho nakunyolea kwa makaso.
Sawa.
Hiyo 50 nitaenda nikunywe nayo pombe. Acha kuniambia hiyo mambo mengine. Nataka kuniharibia mood yangu ya kufanya kazi. Eti unataka pesa hata sijamaliza kazi unaanza kuniomba pesa eti sijui umefukuzwa. Hao walimu wako na ujinga sana.